Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumekutana na familia ya Bamdogo Mitindo. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa mtandao wa TikTok na sehemu zingine zote za mitandaoni, basi utaweza kuiona hii familia. Ni moja kati ya familia ya kipekee na imeweza kuzua maswali mengi, mijadala mingi. Kuna ambao hawaamini kama hii familia inawezaje kuishi kwa mtindo wa furaha ya namna hii. Kwa hiyo tuko nao hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwao. Je, hii issue ni kweli? Kama ni kweli imekaa kaa vipi? Inawezekana vipi? Kwa niko nao hapa na nazungumza nao. Hawa ni wake ambao ni wa Bamdogo Mitindo na wanaishi pamoja kwa furaha na amani. Dada, habari?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Salama.
Okay, mimi napenda lifestyle yenu na ambavyo nimekuwa nimeiona mtandaoni. Sasa leo nimekuja live kutaka kuona uhalisia. Je, ule ni kweli?
Ya, ni kweli. Kweli.
Kati yenu hapa ni yupi ambaye ni mke mkubwa?
Mimi hapa.
Ah, wewe ndio kwa mke mkubwa.
Ndio.
Okay. Okay, watu wanaweza wakawa wanakuona wanajua labda ni mke wa Bamdogo na vitu kama hivyo, ila hawakujui vizuri. Labda unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. Ilikuwaje kwaje ukakutana na Bamdogo?
Tulikutana tu hivyo kwenye harakati, sehemu ya kazi basi.
Wewe ndio alikuwa mke mkubwa kama ambavyo umeniambia, na kwa kawaida sio jambo rahisi kukubali kuwa na mke mwenza. Kabla sijafika kwake, nataka nipate kitu kidogo kutoka kwako. Alikwambia ama wewe ndio ulimtafutia ama ilikuwaje kuwaje?
Aliniambia. Niambia kuwa amepata mwanamke hivyo.
Uliipokeaje sasa hiyo kwa mara ya kwanza ukiwa kama wewe ndio ambao ulikuwa umetangulia?
Na kama unavyojua ni ngumu. Kulikuwa kuna ugumu kidogo, ila ndio hivyo kama unavyoona sasa hivi tunaishi tu vizuri.
Kwa hiyo ndio ikakubidi sasa umkaribishe mwenzio.
Ndio.
Wivu, labda mambo ya wivu na nini hiyo, yani ulifresh kabisa na ukakubali kwa moyo mmoja.
Ndio.
Okay. Na maisha yanaendaje sasa, kwa sababu wewe ndo mke mkubwa naye ndo wa kwanza sasa. Maisha yanaendaje mkiwa mko kama familia?
Maisha yanaenda poa tu, tunaishi vizuri, amani ipo kama unavyoona. Kikubwa kuheshimiana tu, upendo, ndio hivyo, maisha yanaenda.
Mnawezaje sasa kuishi nyumba moja, yani watu wawili? Kwa sababu imezoeleka kama mtu akiwa na mke mwingine atampangia nyumba nyingine, watakuwa wanaishi nyumba nyingine. Nyinyi kwenu imekuwa rahisi kwa kiasi gani hiyo mpaka kukubali?
Kama unavyoona mwanaume mwenyewe ndo anatengeneza kwamba mwanaume siku zote yeye ndo ana kama hivi ndoa tuko hivi watu wawili. Kwa hiyo yeye ndo tuseme nikuelezeje?
Yeye ndo anatengeneza muishi kwa namna gani ambavyo yeye anataka.
Kwa sababu yeye anakuwa hajaelemea kama hivyo upande mmoja, tunaishi wote kihaki, kiusawa, ndo kama unavyoona.
Okay. Turudi labda kidogo kwa bi mdogo pale. Ngoja nije huko kabisa. Uje unielezee. Na wewe unaitwa nani labda?
Happy.
Be Happy. Ulikutana wapi na ba mdogo?
Sehemu ya kazi.
Na ni sehemu ya kazi. Maana jamaa ni mtu wa kazi. Maana bi mkubwa ni sehemu ya kazi, bi mdogo sehemu ya kazi. Jamaa ni mtu wa kazi kweli.
Ndiyo, mtu wa kazi.
Sawa, sasa wakati unakutana naye alikuelezea kwamba yuko na mwanamke tayari.
Ndiyo, alinielezea.
Sasa ilikuwaje, ilikuwa rahisi kiasi gani kwako kukubali kwamba kuwa mke wa pili na vitu kama hivyo?
Ya, hamna mwanzo inakuwa gumu gumu kidogo, lakini kwa sababu ya mapenzi unajikuta na akili ya mwanaume unajikuta basi ushaingia.
Wakati unaambiwa bwana uko unaenda kuishi na mwanamke mwingine na tena katika nyumba moja, ulikuwa unavuta picha gani? Na baada ya kumuona huyo mwanamke mwingine ilikuwa vipi? Mara ya kwanza sasa unaenda kuishi.
Ilikuwa tulikuwa tunafahamiana, kwa hiyo ilikuwa ngumu.
Ah, okay.
Kwa alikuwa sio mgeni, tulikuwa tunafahamiana.
Na, licha ya kufahamiana, lakini ile kwamba kusema da, huyu naye anatoka na mpenzi wangu na hivi na vitu kama hivyo, kwako ilikuwa rahisi hivi?
Sasa mimi siwezi kuwa hivyo ukafikiria wakati mimi mwenyewe nimemkuta.
Wanasemaga bi mdogo ndo huwa anapendelewa sana, ni kweli?
Hapana, natenda haki kwa wote, haki sawa.
Wote upendo umebalance kabisa.
Si tunavyoona ndo hivyo sasa. Mimi ninavyoona ndo hivyo.
Uliwahi kupata labda namna yoyote labda changamoto kwa marafiki, familia na nini, kwamba umeenda labda sehemu sio na kwa nini hivyo hivyo, ni changamoto ya namna yoyote katika mahusiano yako haya?
Yes, familia. Familia ilikuwa inaleta changamoto, lakini ndio hivyo sasa, mapenzi huwezi kuingilia sana. Wameleta changamoto, mwisho inabidi wanyamaze, inabidi waniangalie.
Upendo ndo umeshinda. I say. Mimi nilikuwa na shauku sana kuweza kuwafahamu na nimeona mara nyingi mko pamoja, mnafanya vitu pamoja, yani kama pacha vile. Ilichukua muda gani kuweza kubondi na kupata huo urafiki moja kwa moja?
Kama nilivyokuambia, haijachukua muda kwa sababu tulikuwa tunafahamiana. Kwa hiyo ukaribu ulikuwepo.
Kwa inavyoonekana kwa picha ambayo mimi naiona kama nyinyi ni marafiki zaidi kuliko hata ba mdogo mwenyewe. Yaani nyinyi inaonekana nyinyi mnapendana nyinyi wenyewe kuliko hata ambavyo ukaribu ulikuwa na ba mdogo. Ni kwamba kuna wakati huwa mnamteta.
Hamna, sasa ukaribu wenyewe unatengenezwa na huyo na mwanaume. Yeye ndo katutengeneza hivyo.
Yeye ndo ametaka mwisho katika lifestyle hiyo.
Yeah, ndio hivyo. Na sisi wenyewe tushazoeana hivyo, kwa hiyo ndio hivyo tunavyoishi siku zote.
Upendo wenu unaonekana ni mkubwa sana. Ni kwamba kuna urafiki ndani yenu labda kabla ya maisha haya.
Ndio.
Okay, mlikuwa marafiki before.
Ndio.
Okay. Hongereni sana. Mnatamani familia yenu ije kuwa vipi baadaye zaidi katika swala zima la kifamilia?
Na tutamani iwe kama tunavyoishi kwa upendo na furaha na amani, ikiwa ni wawe hivyo. Kwa mshikamano huo wa wazazi wao, na basi na wao wawe hivyo kwa mshikamano na upendo.
Katika kila familia kunakuwa kuna malengo. Pengine labda mmeweka malengo ya kupata watoto kadhaa kwa mke mkubwa na mke mdogo. Kwa upande wako ulikuwa unatamani kupata watoto wangapi na baba mdogo?
Swali gumu.
Au mipango hiyo bado kidogo?
Mipango hiyo bado. Kwa hiyo wote Mungu atakayotujalia tunamshukuru.
Okay, mimi napenda vile ambavyo mnaishi kwa kupendana na kucheka, kufurahi. Mshawahi kupata labda mtu ambaye akaja kuwaombeni hata ushauri, bwana nyinyi mnawezaje kuishi hivi? Mwanamke mwenzenu anazungumza kwamba hivyo labda yeye hataki ukewenza ama yeye yupo kwenye ukewenza lakini hapati furaha kama ambayo nyinyi mnaipata, mkawa mnamshauri kitu chochote. Ishawahi kutokea hiyo?
Wapo kwenye mitandao sana sana.
Wanakuwa wanasemaje sana sana?
Ndio wanauliza mmewezaje? Wanataka experience kutoka kwetu.
Unawapa somo gani sasa? Hebu zungumza naye kwa niaba ambaye labda anatamani kufahamu na yeye labda anatamani kuishi kama mnavyoishi nyinyi. Unaweza kumshauri kitu gani?
Kikubwa awe na roho nzuri na uvumilivu ndani yake. Yote ataweza.
Okay. Okay, hao ndo wake wa Bamdogo Mitindo, wake ambao wana trend. Yani ukizungumzia ndoa ambazo zina trend kwa sasa huko mtandaoni, basi hii ni mojawapo, na yote inachagizwa na vile ambavyo wamekuwa wakiishi vizuri, wakipendana, wakifanya kazi kwa bidii, kwa pamoja na vitu kama hivyo, na vile ambavyo wamekuwa wakimjali mume wao. Kuna namna ambavyo huwa kuna wakati mnategeana labda kwenye kazi au kwenye nini, au kuna zamu.
Hapana, ni si tayari tunajua majukumu yetu, kwa hiyo kutegeana hapana. Sasa huo ni utoto. Ni watu wazima. Kila mtu anafahamu majukumu yake.
Okay.
Sawa, mimi nitakuja tena siku nyingine nikiona familia izidi kuongezeka, nini familia inakuwa zidi kuwa kubwa, labda au kuna matarajio ya kuongeza mke mwingine watatu, ama mmesema sisi tunatosha?
Yeah. Mimi siwezi kusema chochote.
Hapo mimi mkubwa, labda unatamani uongezewe kidogo partner mwingine au inatosha, inatosha hapa.
Sisi tupo tayari inatosha, sijui kwa upande wake, maana kama alisema naongeza hivyo yeye sasa hapo.
Ni hamna neno yani. Akisema waje wengine wawili poa, akija mmoja poa, mkibaki wenyewe poa.
Hamna, kwa sisi hapa tunaona tumetosha.
Okay.
Tujajua kwa upande wake yeye sasa.
Bi mkubwa. Ushaona labda comments watu wanazungumza kwamba pengine nyie mmeweza kumkubali ba mdogo na kuishi naye katika haya maisha, pengine labda ni kwa sababu ya mali zake ama pesa au vitu alivyokuwa navyo, brand yake labda nini, labda kiki na vitu kama hivyo. Je, hili swala labda nalo unalizungumziaje? Je, ni kweli vitu hivyo vimechangia wewe kuendelea kubaki na ba mdogo ama kumchagua ba mdogo na kukubali huu ukewenza?
Hamna, sio kwa sababu ya labda sijui brandi yake au kitu gani, hamna. Kwa sababu hata hivyo mimi nilivyoanza naye hakuwa labda sijui kusema ana mali wala ana vitu gani, sijui vitu vikubwa, hamna. Hivyo vyote tumetafuta wote kwa wakati huu hapa kama unavyoona. Kwa hiyo ilikuwa ni maisha ya kawaida tu.
Kwa unataka kuniambia kwamba mlikutana kipindi ambacho yani hayuko huyu ba mdogo ambaye tunamuona sasa hivi?
Ndio.
Yani alikuwa yuko chini kabisa.
Alikuwa ni chini kabisa hivi unavyoona, tumetafuta wote hivyo.
Okay. Kwa kuna watu ambao labda wanaweza kawa wanasema kwamba pengine mko naye kwa sababu ya hivi vitu, hawajui kumbe kuna namna ambavyo mmehaso naye pamoja kuvipata hivi vitu.
Ndio. Kwa hiyo hiyo sio kweli. Hiyo sio sababu kwamba eti tumemkuta na vitu ndo labda, hamna.
Watu wa sasampa wengine wanasema sasampa ndo namna gani?
Hamna, ni upendo tu, sio tamaa. Maana hiyo unakuwa hujampenda mtu mwenyewe ila umetamani mali zake labda hivyo, hamna. Ni upendo tu yeye.
Ni asilimia kubwa ya watu wengi sana wanaamini hivyo kwamba pengine nyinyi mmekubali haya yote ni kwa sababu labda ya mambo ya sasampa na nini, kwa sababu ba mdogo anaonekana yuko na mabiashara ama na nini, ana vitu vingi ambavyo anafanya, pengine watu wakawa wanahisi hivyo, kumbe ni mmetoka down kabisa.
Ndio.
Bwana. Okay. Basi vizuri, unajua kwa wanawake wa sasa hivi sio rahisi hivyo kwenda na mtu afu kuwa na wake wawili afu kuanza na mtu ambaye hana kitu kabisa. Kwa maisha yenu ya chini ilikuwaje? Mlikuwa mnaishi vipi humo ndani sasa na mpo wawili?
Hivi hivi kama unavyoona, kabla ya hapo tu hatujaanza labda maisha ya mtandaoni kama hivi, tulikuwa tunaishi hivi hivi. Sio kwamba tuna feki, hamna. Ndio maisha yetu ya kila siku.
Katika zile haso, nazungumzia maisha ya nyuma ambapo hamna vitu ambavyo mpo navyo kama sasa hivi. Katika zile haso ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuvumilia zile changamoto, pengine kuna wakati mnakosa kabisa na nini?
Hamna, kwa sababu mwanaume mwenyewe ni mpambanaji kama unavyomuona, na sisi wenyewe ndo hivyo hivyo tunafuata nyayo zake. Unajua katika maisha hata kama wewe ulikuwa kidogo, watu hatufanani. Hata kama ulikuwa kidogo mzito labda kwenye kufanya kazi hivi na hivi na hivi na hivi, lakini tayari umeshakuwa na mwanaume ambaye na yeye umemkuta ni mchapakazi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kazi zinaendelea. Hatujawahi kukosa tukisema eti tumekosa leo labda tumelala njaa. Mungu anatujalia riziki hivyo. Okay.
Vipi ambao kwa wale ambao wanamtolea jicho ba mdogo Mitindo sasa hivi kwa sababu labda wako na vitu walivyokuwa navyo sasampa na nini, hawa nao unawaambia nini? Unawaambia nini hawa ambao wanataka kujichomeka? Sasa hivi unajua DM ni nyingi sana na bila shaka pengine mnaona.
DM za kwake kwa upande wake.
Hatuwezi kukagua, labda tukajua kuna DM kumbe yeye ndo anawafuata, huwezi kumsemea.
Kwa hakuna wadada ambao wanamsumbua.
Hawezi kumsemea, wanamsumbua hiyo. Ajua yeye, sisi tunafanya majukumu yetu kama hivi unavyotuona. Ni akitokea.
Yaani cha kumkagui kabisa.
Kwa hiyo sidhani kama kuna watu wanamtolea macho, yeye ndo anawaona.
Ako yeye ndo pengine anawatolea yeye macho au unamaanisha nini?
Hamna bwana, sidhani kama labda kuna mtu, yeye huwezi ukasemea watu, yeye mwenyewe ndo anajua kwamba labda kuna watu wanamtafuta hivi na hivi, na yeye mwenyewe ndo atajua aishi nao vipi au watu wake, ila
Au wewe ushikage simu zake kabisa? Michezo ya simu yao, hutaki pressure.
Takufa mapema bure.